Asante sana mtazamaji kuchagua kutegea Deliverance TV, ikiwa ni mdahalo wa siasa, na kama nilivyokuambia awali, ninaye mwaniaji wa useneta kule jimboni Machakos, si mwingine ni John Mutua Katuku, na kaniambia kama wao kama NASA na yeye kama mwaniaji binafsi wana imani na mahakama za Kenya na uamuzi wanaotoa, japo huenda wakakosa kuridhika, lakini wana imani na upande wa mahakama. Asante sana mheshimiwa. Machakos, unaunga nani mkono?
Yes. Machakos, kwanza mi najiunga mkono.
Sijawahi ona yeyote amesimama.
Najipigia debe ili nikuwe senator wa kaunti ya Machakos. Kwa hivyo Waswahili wasema najihesabu kwanza.
Kwanza wewe umejihesabu.
Mwenyewe najihesabu, mimi najipigia debe kwanza.
Asante, umejirecognize.
Kwa hivyo watu wa Machakos na mimi na wale wengine tuna imani na Katuku awe seneta ambaye atachaguliwa na wengi.
John Mutua Katuku.
Na pia tunasema ya kwamba hatutaki maneno ya vyama ati chama hii, chama hii, chama hii. Tunataka wale wako within NASA tuchague the best.
Oh, six piece.
Tuko to the best candidate.
Oh, I thought ni suit.
Maneno ya sasa hiyo suti ya utavaa namna gani?
Siku hizi hakuna suti.
Hakuna suti ya six pieces utaivaa namna gani? Unless unahesabu socks. Kwa hivyo maneno ya suti hatutaki. Kwa hivyo mimi nawania kiti ya senator Machakos County, na naomba wakaaji wa Machakos waone kwamba wamenichagua tarehe 8 ili niwafanyie kazi, kwa vile niko na uwezo wa hiyo kazi, niko na experience ya hiyo kazi. Nimewahi kuwa mjumbe wa Mwala miaka 10. Ninajua maneno ya kutengeneza sheria na hiyo ndio kazi ya senator. Nimewahi kuwa minister 2 years and nimewahi kuwa minister of finance 2 years. Kwa hiyo kwa uongozi, mambo ya treasury, mambo ya budget, kwa kuangalia pesa imetengwa mzuri, hiyo niko na uwezo yake. Kupigia ndebe President Raila Odinga na Mheshimiwa Kalonzo hiyo ticket.
Kwa nini unawapigia debe?
Kwa hivyo na wao napigia debe kwa tuko mlengo moja.
No.
Na kwa siasa ni mlengo. Na mlengo wa Uhuru na Ruto au wengine hao wameshindwa kazi.
Na mngekuwa mko mrengo mmoja ungepigia mwingine.
Kwa hivyo napigia mlengo wa NASA. Lakini hizo viti zingine sasa, diwani, wajumbe, magavana, sitaki kuingilia sana. Kwa nini?
Hiyo ni mwananchi amue.
Nataka mwananchi aamue. Kwa vile mimi wakiniletea diwani wa chama fulani, so long is the best, let's go for the best. Nitafanya kazi naye nikiwa senator. Wakiniletea governor hata akiwa ni wa pande gani, nitafanya kazi. Ni wengi wamesimama.
Kwa hivyo Machakos, wewe kama senator unasema
Wengi. Kama mimi senator sitaki kuingilia hii siasa ya chini sana.
ya kutoka wajumbe ma MP.
Niko na wale mimi pengine ningependelea. Lakini pia at the same time, kwa vile nahitaji kuwa the political leader wa the county, singependa sana kuingia hiyo maneno mengine.
Unahitaji kura za mwananchi. Sio kura peke yake unahitaji.
Lakini watu wanajua roho yangu iko wapi. Lakini najua kuna wale nikienda for example in a ward fulani, kuna wale wanasimama na chama yangu ya PTP, alama yake ni mshale, au wananisupport pia, na kuna wengine wanasimama na vyama vingine pia wananiunga mkono.
Na bado wanakuunga mkono.
Kwa hivyo sitaki kuingia sana hiyo siasa.
Hata wale wa chama yako hauta.
Wacha wapigane. Kama kuna mapigano sasa ya governor, kuna Kiala, kuna Wavinya, kuna Mutua na kuna mwingine anaitwa Lemi. Hao wote nataka kura zao. Kwanza hao wanne nataka kura zao. Nataka kuomba kura zao. Nataka kuomba Mutua kura yake. Nataka kuomba Wavinya kura yake. Kiala kura yake. Na hao wote sitaki kuanza kuingilia kati. Kwa vile nikiingilia katikati sana nitapoteza kura ya mmoja wao.
Ni kweli.
Kwa hivyo naomba hao na mashabiki wao pia. Wakiona napiga Wavinya, mashabiki watakasirika. Nikiona napiga Mutua watakasirika.
Kwa hivyo umeamua hakuna mwenye utadeclare.
Wakiona nikipiga, sasa nimeamua kuitisha kiti ya Senate. Nikuwe senator wa Machakos, sitaki kuingilia vita ya ma MCAs, ma MP. Kama for example where I come from, Mwala constituency. Kuna Pastor Mwoki, kuna Ngengele na kuna current MP Musyoka. So hao watatu wananiunga mkono. Sasa nikienda kwa platform hapo Wamunya ama pengine niseme pigeni huyu, yule mwingine atakasirika.
Na utasikia vibaya.
Atasikia mbaya. Kwa hivyo ndio nasema siasa ya governor, ya senator, governor, MP na MCA na women rep siingilii. Nataka watu wa Machakos waangalie the best who we can work with, tulete maendeleo ya Machakos. Na hiyo siasa, kuna jamaa mmoja huko kwetu alikuwa anauza pombe ya karubu. Na karubu watu kunywa jioni jioni. It was illegal at that time, even now. So jamaa sasa alikuwa anatengeza karubu yake, anaita kina wazee wanakuja kunywa hiyo karubu. Sasa siku moja jioni akaambia bibi, wewe ndio utauza.
Wewe ndio ufanye service.
Mhm.
Yeye akachukua gazeti, akaenda akalala kwa kitanda, akaanza kusoma gazeti.
Mhm.
Saa 12 hivyo, wazee wamekuja, huu niwekee, huu niwekee, huu niwekee, wewe fulani, maneno mingi.
Mhm.
Akalala, akapata na usingizi, akalala.
Mhm. Mhm.
Akastuka kitu kama saa 3, akisikia pombe ikiuzwa na sauti ya chini, niwekee, niwekee.
Mhm. Mhm.
Akaulizana, hiyo ni pombe kweli inauzwa? Akaita bibi yake anaitwa Mutindi. Kuna Mutindi, Mutindi akaitika, wow, uza pombe, pombe peke yake,
Mhm.
pombe peke yake, asiuze kitu ingine, kwa vile hiyo pombe haiuzwi na hiyo sauti ya chini.
Thank you. Mhm.
Na mimi nasema mimi naitisha kiti ya senator peke yake, kwa vile sitaki kuitisha kiti ya MCA nikose kura ya mama wa opponent wa yule napigia ndebe.
Uh-huh. Yes, senator. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nasema siasa ya Machakos tuelewe ya kwamba lazima tufanye election ya amani. Mimi mtu wa amani, si kuna maneno ya vita, to respect opponents, hakuna kutukanana, kwa vile ukitukanana hiyo hata wewe unajitukanana, unafundisha wale wadogo tabia mbaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pili, tujue hii election itakuja, itapigwa kura, itaisha, na sisi watu Machakos tutabaki pale pale pale.
Wakati umesema hivyo, Machakos ni one of the areas ama counties zenye zina expectiwa kukuwa na violence according to research yenye imefanyika hivi majuzi. Unaweza kusema nini?
Hiyo research nataka kusema pengine walikosea, kwa vile Machakos kawaida yetu hatujawahi kuwa na violence tangu tuanze elections, tangu tupate uhuru hatujawahi kuwa na issues of violence, na sioni hata wakati nimetembea, nimeenda kila pahali, nimekanyanga all the parts of this county, the county ya Machakos, na sijaona dalili.
Mhm. Nilishangaa pia mbona. Mhm. Mhm.
Ile tu ilikuwa kidogo ni watu walikuwa wameanza kuorganize vijana
Mhm.
to shout other candidates, na tukaipiga kama viongozi kusema hiyo ni tabia mbaya, wacha mtu auze sera zake, akikuja auze aende.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikiwa umempenda ya unajua, ilikuwa imeanza sehemu za Athi River, Machakos town, these big towns.
Wewe unajua ni nani utapiga. Mhm. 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 Mhm.
Lakini sasa imeenda chini kwa vile pia watu wameanza kuchukulia hii siasa kama biashara.
Mhm.
Wameanza lazima ukuje, so ukiinterrupt system yao, kwa vile kuna watu wanapeana pesa.
Mhm.
Sasa ukiinterrupt system yao kupata pesa, mnakosana.
Ni lazima mkosane.
Mnakosana. Kwa hivyo sasa imeenda chini, hakuna maneno ya violence, watu wanaenda wanahutubia, wanaenda zao. Lakini ilikuwa imeanza na hiyo tension, lakini sioni Ukambani haijawahi kuwa na hiyo maneno.
Ilikuwa imeanza kukue.
Kuko makabila yote huko, kuna watu wamesettle especially hapa Kamulu, Joska, hiyo area yote kuna watu wa sehemu zingine, na nataka kuhakikishia kama nimekaa Machakos, wasiwe na wasiwasi, wapigie wale wanataka kura, mbora tu wa respect the residents wa huko, na hao residents wa huko bora na wao respect wale wengine, yeah, wanaomba kura.
Mhm. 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 Wenye wanaomba kura.
Hiyo ndio muhimu.
Okay. Ni mambo yepi ambayo mheshimiwa ungependa kuona yametendeka Machakos ukiwa senator?
Kwanza nikiwa senator, kuna unajua hiyo sehemu yetu ya Machakos imekuwa na shida sana, na shida moja muhimu ile nimeiona kwa miaka hiyo nimekuwa kwa uongozi ni shida ya maji, na tangu tupate uhuru na ninasema nimewahi kuwa minister wa maji, najua shida pahali iko shida ya maji.
Mhm. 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 Umekuwa minister wa maji na bado kuna shida Ukambani.
Exactly, I was a minister for 2 years, that's being tumekuwa uhuru for 50 years.
Ni nini ambacho ulikosa kufanya?
So what has been lacking, hata sio minister mwenyewe ama nani, what has been lacking is budget allocations, pesa ya kufanya hiyo kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaweza pewa kazi ya kufanya kazi fulani, na ikiwa hakuna pesa ya kufanya hiyo kazi, hautalaumu yule mfanyikazi, utalaumu mwenye kukuajiri, na mwenye kuajiri ni Mkenya mwenyewe, taxpayer na government itself.
Mhm. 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 Mhm.
Haijawahi tengea sehemu zile kame pesa ya kutosha.
Mhm.
Nimewahi kwenda nikiwa minister wa maji kwenda Morocco kuona ni vipi na ni sehemu kama kafu kama sisi imefaulu kuwa ina export matunda kwenda Europe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Matunda yote yanayopatikana Europe inatoka Morocco.
Yanatoka Morocco. Mhm.
Walitenga 60% of the national budget wakaiweka kwa ministry ya maji na agriculture.
Yes.
It's one ministry huko wanaita Ministry of Agriculture and Irrigation. Wakaweka yote 60%, wakatengeza serious water structures. Wanatoa maji kama vile Lake Victoria.
Inapelekwa Ukambani with a big tube ama mifereji kubwa sana, wanatoa pande ingine.
Mhm. Mhm.
So what we need in Kenya is to, and when I did that, nilienda na experts, tukakuja tukaandika report na tukapeleka cabinet mimi mwenyewe, tutengewe pesa ya kutosha ya kutengeza miradi ya maji ambayo inaweza tumika kufanya irrigation.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo Ukambani, nikiwa senator wa Machakos, nitafuatilia hiyo report, niende kwa Senate nihakikishe tumetengewa pesa ya kutosha ya kuweka miradi ya maji ili tuache kutegemea kilimo ya mvua, mvua ambayo inakuja mara mara kwa mara inatoroka.
Mhm. Mhm. Ni kweli. Mara moja mara moja.
Ili tuweke maji ya kutosha, tutengeze canals kama vile Yatta Canal na zingine, tufanye irrigation, watu walime, tuko na mchanga mzuri ya matunda na kila kitu.
Mhm. Mhm.
Ile ingine ya muhimu nimeona shida huko Ukambani ni umaskini.
Mhm.
Umaskini, vijana wetu hawana kazi, akina mama hawana kazi, wanategemea wachache wachache wale wanafanya kazi.
Mhm. Mhm.
Ni lazima tuangalie ni njia gani tuta create employment in our area, to attract investors, to create environment, tutengeze barabara watu waone wakiweka investment yao pale, wana njia ya kutoa ile investment yao kwa njia ya kupeleka ile wametengeza, ikiwa ni goods and ikiwa ni mboga nini wamelima, kupeleka sokoni.
Kwa akina mama na vijana. Mhm. Mhm. How are you going to achieve this? Kidogo nikukatize.
Hiyo ni lazima kwanza tuweke infrastructure, tutengeze barabara mzuri.
Mhm.
Ikiwa na area mtu anataka kuweka industry, for example, kuwa na barabara mzuri, kuna security.
Mhm.
Tuhakikishe ni njia gani, for example, tunaweza kuwa na system mzuri ya kuweka electricity kuwa cheap. In Machakos we can have our own system and contribute to that.
Mhm. Mhm.
Two, tuone ya kwamba labor na all other related costs related to production ziko available na cheap na transport.
Mhm. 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 Mhm.
So tukifanya hivyo, tutafutia vijana wetu kazi na tuone whatever we grow there tunamalizia hapa pale, badala ya kupeleka kuexport raw materials, tukuwe na finishing product, tuna add value.
Mhm. Mkuwe nazo. Mhm.
Ikiwa ni sehemu zile tunakuza kahawa, tutengezee pale kwa factory, tumalizie pale, we package everything, and in so doing tume create jobs hao.
Mhm. We export. Mhm.
You know, these days tuna export raw materials, tunapeleka nchi zingine, hao ndio wanaenda kutafuta vijana wa kufanya hiyo kazi.
Ya wenyewe. Mhm. Mhm.
Lazima itafanyiwa Machakos. Ile ingine nimeona inahitajika kwa kaunti yetu ni maneno ya elimu.
Mhm.
Utakuta a whole county ya Machakos, results ikifanya za form 4 ati tuko na A kama 10 na shule moja kama Alliance ina A kama 60.
Mhm. Mhm. So unashangaa
So shule zetu watoto wapite.
education.
Education we must invest seriously. Lazima tuweke pesa ya kutosha katika education sector ili tuone ni wapi kuna weakness na hiyo weakness turekebishe tukiwa pamoja.
Mhm. Mhm.
Tuite mkutano wa stakeholders.
Mhm.
Na ningependa kuona government yetu imetenga pesa within the county, imetenga pesa ya kupromote education sector.
Mhm. Mhm.
Tuone ni vipi tuta inua hizi grades za watoto wetu.
Mhm.
Tuone ni vipi tutaondoa uzembe.
Mhm.
Tuone vipi tuta retrain our teachers, because wengine walienda training once, hawaja, ndio hivyo, ni ile story tu walisoma.
Na ndio hivyo. Unapata wanafunza vile vitu na education inajaa kubadilika.
Yeah, so we need to refresh them. We need to have seminars to watu wapee new skills.
Mhm.
We need to have discipline in our schools. We need to have, utakuta hata pia unakuta mwalimu amekaa area moja all his life, aliandikwa akakuwa posted one place, hajawahi kwenda training, hajawahi kwenda hajawahi kwenda hivyo hata transfer kwenda the next school.
For, yeah. Akitoka ni hapa na hapa. Exposure pia
Kwa vile ukitoka hii primary uende hii ingine next, sio kusema upelekwe mbali, utabadilisha hata utasikia uboeki, lakini wamekaa pale wameboeka, imekuwa hivyo hivyo tu, normality.
utapata kitu tofauti. Mhm. Inakuwa normal.
So we must have some nature. So what I'm saying, we have so many problems in our county, na ile ingine ya muhimu ni kuleta harmony kwa viongozi wetu. Tumeona miaka hiyo imepita, governor, senator, ilikuwa vita nini manini.
Kumekuwa mapigano tu. Mhm.
Nikiwa senator wa Machakos County nitahakikisha ya kwamba tuko na mwelekeo moja, tukae na viongozi wote, tuwalete pamoja, tuongee maneno ya future yetu, tukuwe na strategy, development strategy, tuone ni vipi tutaenda mbele pamoja.
Ni nini kitanifanya, ninakupa na dakika moja mheshimiwa, uniambie ni nini kitanifanya mimi nikitizama nyumbani niseme I want John Katuku as my senator. What makes you stand out?
Thank you. Hiyo ni swali ya muhimu. Kwanza ile itafanya mtu wa Machakos aone mimi niko afadhali kuliko wengine ni kwamba niko na ile experience inahitajika ya hiyo kazi.
Nimesoma, nimesoma, nimesoma. Niko na ile masomo yanahitajika. Nimewahi kuwa kwa serikali, kuna ile experience. Pili, mimi sio kama wale wengine tunapigana, wengine hata hawajui hiyo parliament iko wapi, wengine hawajui kutengeneza sheria, wengine na unaweza kuniamini, I'm the man you can trust. Unaweza kuniachia county niendeshe mbele. Kwa hivyo nasema ya kwamba county yetu ya Machakos inahitaji serious leadership. Hiyo serious leadership itapatikana kwa John Mutua Katuku.
Okay.
On 8th na waomba watu wa Machakos wanipigie kura. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa, kama kawaida yangu nakutakia kila la heri na Mungu akupe kupata hiyo nafasi unahitaji.
Thank you very much. Asante. Thank you.
Asante sana mtazamaji kuchagua kutegea Deliverance TV. Siku zote mimi huwa nakwambia hivi, si kiongozi tu, si bora kiongozi, ni kiongozi bora. Iwapo utakwenda kuchaguana, iwapo utakwenda kutafuta kiongozi, tafuta kiongozi bora, kiongozi ambaye ana sera ambazo zinaguza maisha yako one on one. Hadi siku nyingine, Mwenyezi Mungu akubariki, tupatane.